Tumsifu Yesu Kristo. Itukuzwe damu ya Kristo. Mimi ni Padre Vedasto Ngowi, mkuu wa shirika la Damu Azizi wa Misionari wa Damu Azizi ya Yesu, provinsi ya Tanzania. Nichukue nafasi hii kuwatakia kila baraka na neema tunapoingia katika kipindi cha kukumbuka kuzaliwa kwa mkombozi wetu. Hiki ni kipindi muhimu sana kiroho, lakini ambacho labda kwa bahati mbaya kinaweza kikatekwa tu kama msimu wa sikukuu na tukasahau fumbo lenyewe tunaloliadhimisha. Basi katika salamu zangu ninawaalika tulitafakari fumbo lenyewe tunaloliadhimisha, fumbo la kuzaliwa mkombozi. Kwa kweli tungeanza tangu kufikiria fumbo lenyewe la Mungu kutoa mwili pale malaika alipompasha habari Maria. Maria akachukua muda kutafakari jambo hili kubwa linawezekana vipi. Akachukua muda kuuliza swali, itakuwaje ni bikira? Akachukua muda kufikiri kabla ya kutoa jibu ambalo ni ndio. Basi naomba tu mfikirie Mtakatifu Bonaventure ambaye alitazama mama yetu katika hali hii akisubiri, akijiandaa kumjibu malaika. Mtakatifu Bonaventure anasema Maria alichukua muda kutoa jibu. Alichukua muda kutoa jibu kwa sababu alikuwa anavikwa wajibu kubwa sana. Ilibidi asubiri, ilibidi atafakari, ilibidi aulize swali. Na Bonaventure anasema fadhali kwamba Maria alijibu kwa haraka. Maria angesema hapana, ina maana kwamba ile laana iliyoletwa na Eva kwa zamani bado ingeendelea kutuandama. Kifo kilikuwa ndio mwisho wetu, usingekuwa na matumaini tena. Lakini jibu la ndio la Maria ni jibu linalokubali wokovu wetu. Maria anageuka kuwa Eden mpya ambayo Adamu mpya anashuka, na sisi wote tunafanywa kuwa wenye haki kwa neema za huyu mkombozi atakayezaliwa na Maria. Basi ninawaalika tutafakari kwa undani mafumbo haya, na sisi tukubali kuwa watoto wa Maria, tuzaliwe na huyu Maria kusudi tuwe ndugu za Bwana wetu Yesu Kristo, na hapo kweli tutakuwa na uhakika wa wokovu wetu, na jibu la Maria la ndio au fumbo zima la umwilisho wa Bwana wetu litakuwa halijapotea, bali tutakuwa kweli sasa tuna haki ya kusherehekea kuzaliwa kwa Bwana kwa sababu sisi tumekubali kuwa ndugu zake. Natakia tena heri na baraka za Noeli na baraka za mwaka mpya 2025 ambao kwa neema za Mungu tutaupokea. Tumsifu Yesu.